Ikiwa zimesalia siku 12 kabla ya kufanyika kwa zoezi la sensa ya watu na makazi, Watanzania wametakiwa kujitokeza kwa wingi kuhesabiwa kwa maendeleo ya taifa la Tanzania. Hayo yamesemwa na kaimu imamu wa msikiti wa Nuru uliopo manispaa ya Songea, Ramadhani Mwakilima, ambapo amewataka Waislamu popote walipo kuhesabiwa, kwani kufanyika kwa zoezi hilo kunakubalika katika misingi ya dini hiyo.
Swala la sensa, sisi Waislamu sensa kwetu ni jambo la kisharia. Nikisema jambo la kisharia namaanisha kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amelielekeza kwenye kitabu chake kitukufu cha Qur'ani, na ameeleza hayo pahala pengi zaidi katika Qur'ani. Lakini mfano mwepesi zaidi wa haraka ni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala khalaqana, Allah yeye katuumba, na alipotuumba Allah ahsa adadana, anajua idadi yetu tulivyo na mahitaji yetu. Sasa kujua mahitaji na idadi yetu maana yake ni kwamba Allah anafanya sensa kwa viumbe wake, na anajua kwamba viumbe wangu ni wangapi na wanahitajia nini na nini. Kwa hiyo sensa ni jambo la kisharia katika Uislamu, kwa sababu Allah ametuumba na ametuwekea utaratibu huo wa sensa. Kwa maana hiyo, Waislamu na wanajamii kwa ujumla, wala tusiwe na shaka, twendeni tukahesabiwe. Sio mikosi, sio bid'a, sio haramu, bali ni jambo la kisharia na sharia inalikubali jambo hili.
Nao baadhi ya wakazi wa manispaa ya Songea walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na zoezi la sensa ya watu na makazi.
Nahamasisha Watanzania wenzangu tujitokeze kwa wingi siku ya kuhesabiwa sensa tarehe 23 mwezi huu wa 8 2022. Sensa ni kwa maendeleo yetu sisi Watanzania wote, hasa sisi vijana, maana taifa linategemea vijana na vijana ndio sisi. Tujitokeze kwa wingi kwa kujienda kuhesabiwa, tuwape ushirikiano watakaokuja kutuhesabu ili tujue tuna idadi ya watu wangapi, maendeleo yaje kwa wingi katika mkoa wetu wa Ruvuma.
Mimi binafsi nimejiandaa vizuri pamoja na familia yangu, niko tayari kuhesabiwa. Pia natoa ushauri kwa Watanzania wenzangu wawe tayari kwa ajili ya kuhesabiwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8.
Nimepokea vizuri na naomba wananchi wenzangu tujitokeze kuhesabiwa. Mimi na familia yangu tumejiandaa vizuri.
Mimi naitwa Shabani Saidi, niko tayari kuhesabiwa na sensa. Kwa hiyo naomba vijana wenzangu, Tanzania wenzangu, tujiunge kuhesabiwa na sensa, tujulikane tuko idadi fulani.
Yeah, kwa jina naitwa ZM, ni mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye nawakilisha Ruvuma. Makazi yangu ni hapa Songea. Nipo tayari kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8. Hivyo basi, wewe Mtanzania, mwananchi wa mkazi wa Ruvuma, kuwa tayari kuhesabiwa. Kaa tayari kuhesabiwa kwa sababu sensa ni jambo letu wote, ni la muhimu kwa wote. Kuhesabiwa ni jambo la msingi, jambo muhimu, lina faida nyingi sana. Hivyo basi, tuwe tayari wote wote tusapoti serikali yetu. Pia ili jambo sio la serikali tu, ni la kwetu sisi wote, wananchi wote wa Tanzania.
Naishi kata ya Mshangano na niko tayari kuhesabiwa sensa, na nimekaa na familia yangu, nimeshawaelekeza maana ya sensa na tuko tayari kuhesabiwa kwenye sensa, na naomba wananchi wote wa Tanzania tukubali kuhesabiwa, kumuunga mkono rais wetu wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Hii ni Toka Zamani TV. Mimi ni Shehani Mzaina.